Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amekubali kuongezea muda vikosi vya kijeshi vya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuendelea nchini humo kupambana na waasi wa M23 hadi Septemba mwaka huu. Uthibitisho huo umetolewa na viongozi wa Afrika Mashariki waliokutana mjini Bujumbura, ambapo wamedai kuwa Tshisekedi amekubali ombi hilo la kuruhusu vikosi hivyo kuendelea kuwepo nchini humo hadi Septemba. Akizungumzia kuhusu suala hilo akiwa ziarani nchini Botswana, Rais Tshisekedi amesema ameamua kuongeza muda huo, lakini kama hawataweza kuonyesha matokeo mazuri basi watalazimika kuondoka nchini humo. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa DRC Congo wamekuwa bado hawaridhishwi na vikosi hivyo katika mapambano haya. Mkutano wa viongozi hawa uliofanyika mjini Bujumbura na kusisitiza masuala kadhaa ikiwemo ukosefu wa usalama mashariki mwa DRC Congo unaweza kutatuliwa kwa njia endelevu kupitia mchakato wa amani ya kisiasa na mazungumzo kati ya pande zote mbili. Zaidi ya raia 500,000 wameyakimbia makazi yao katika mkoa wa Kivu Kaskazini mwa nchi hiyo kutokana na mapigano kati ya waasi wa M23 na jeshi la DRC Congo. Mpaka sasa DRC Congo inaishutumu Rwanda kwa kuunga mkono kundi la M23, jambo ambalo Rwanda limeendelea kukanusha mara kwa mara. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.